Ni kitu gani ambacho mfanyakazi wa ndani wa msanii Nandy alichokifanya? Nandy ameshare post ambayo imewastua mashabiki wengi sana mitandaoni na wengi kubaki na maswali bila kupata majibu. Kupitia peji yake yenye zaidi ya followers milioni 10, msanii Nandy ameshare picha ya mfanyakazi wake huyo Memo na kisha ameandika caption isomayo hivi: sikutegemea kama unaweza kufanya hivyo Memo. Da, akamaliza na emoji ya kulia. Hivyo ndivyo alivyoandika Nandy kupitia ukurasa wake official wa Instagram. Sasa hakuambia watu ni nini ambacho huyu Memo amekifanya, isipokuwa tu amesema hivyo kwamba sikutegemea kwamba ungeweza kufanya hivyo Memo. Kupitia Insta story muda mfupi tu baada ya kumposti mfanyakazi wake huyo Nandy kupitia Insta story, akaja tena akaandika, yani siku yangu ya leo sijui itakuwaje, yani sielewi, Mungu nisaidie. Hivyo ndivyo alivyoandika Nandy. Sasa watu wanajiuliza maswali mengi sana, nini ambacho kinaendelea kwenye familia hii ya Nandy na Billnass? Kuna nini ambacho huyu mwanadada amekifanya? Huyu ni mfanyakazi wake ambaye Nandy alikiri kwamba anaishi naye kwa upendo sana. Kwenye moja ya interview zake Nandy alishawahi kufunguka kwamba amemlipia ada ya kufundishwa Kiingereza huyu dada, so anaishi naye kwa upendo kwelikweli. Sasa nini ambacho kimetokea? Nini ambacho kinaendelea? Billnass kwenye peji yake hajaposti chochote kutokana na hichi ambacho mke wake amekiposti leo hii. Sasa baada ya yeye kushare hiyo picha ya Memo na kuandika hivyo, comment zimemiminika kwelikweli. Hadi sasa naona posti ina masaa mawili ina likes 42,500 na ina comment 4679. Sasa kwenye comment hapa kila mmoja anaweka maoni yake kulingana na namna anavyoielewa posti ya Nandy. Kuna Dulvani hapa alikuja ka comment Kafua TV ameuliza, lakini Cox Dawa Yao yeye ameandika vipi kaondoka na wigi la Yami? Kuna huyu hapa anauliza subirini basi mpaka mwenzenu atimize hata wiki ndo mfanye kiki zenu. Kuna huyu hapa anasema kala rushwa. Kuna MC Mboneke hapa ameuliza kala uji wa mtoto au? Kuna mwingine hapa anasema Nenga kaisha mzagamua pumbavu zake. Huyo hapo ni kicheche. Kuna Mr Black OG, huyu pia ni mchekeshaji, amecomment hapa, yani kaniumiza huyu mtoto. Kuna Mr Navi OG, yeye pia ameuliza hapa, sasa mama yangu TV tu ndo unalaumu hivi? Kuna huyu hapa Lulu White anasema karibu sana Kilingeni. Kuna DJ LB, yeye ameweka comment hapa kapigwa mtu. Kuna wengine wanacheka. Mr Pimbi hapa anasema itakuwa kamkuta Nenga anamtafuta huyu mtoto. Kuna mwingine hapa amecomment wakati anafanya nilikuwepo ila bahati mbaya kukusudia. Kuna amesema binafsi nimeumia sana, sijategemea huyu dada na upole wake. Kuna mwingine hapa anasema nimesikitika mno ila Nandy mipango ya Mungu. So comment ni nyingi kwelikweli huko kwenye ukurasa wa Nandy, kila mmoja anatia maoni yake juu ya vile alivyoielewa hii post ya Nandy, lakini all in all ni kwamba Nandy hajafafanua ni nini hasa ambacho huyu mfanyakazi wake wa ndani Memo alichokifanya, isipokuwa tu analaumu, anasema kwamba hakutegemea. Sasa hakutegemea nini? Bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tupo karibu sana na page za Nandy ili tuweze kujua ni nini hasa ambacho atafunguka kuhusiana na kilichotokea kati yake na mfanyakazi wake. So ni kuombe endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu Mino TV kama bado hujafanya hivyo, lakini pia tufollow kupitia Instagram na Facebook ili tuendelee kupatia update mbalimbali.